Pamoja nami waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5, tunasoma mstari wa 6 mpaka 11. Biblia imeandikwa namna hii: Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, akiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Niombe tusome kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7. Samueli wa kwanza 5 imeandikwa namna hii: Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukalisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno tuliyosoma ni maneno yanayojitambulisha vizuri. Wewe unayeandika unaweza kuandika siri ya kuinuliwa. Siri ya kuinuliwa. Wapendwa, maneno tuliyosoma yanajieleza vizuri, lakini naomba unikubali niseme maneno machache, nifafanue kidogo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye zoezi lingine, kwa sababu nasikia kujawa na maombi mengi katika ibada ya leo. Na Bwana nahisi, nasikia kama ana kitu cha kufanya katika maisha yako. Fungua moyo wako, uwe tayari Mungu akuchukue katika viwango vingine. Kama unanielewa kwamba yuko hapa, chapia Yesu makofi mazuri, shangilia kabisa. Sikiliza, tumekuwepo katika maombi kwa muda wa kutosha, mpaka leo tunaendelea na hata kesho tutaendelea. Maisha yetu, Biblia inatuambia ya kwamba ili tufanikiwe lazima tuwe watu wa maombi, kwa sababu tunayemfuata yeye alikuwa mtu wa maombi. Katika Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa katika maombi, alikuwa akilia, alimtolea Bwana awezaye kuinua Na maombi na kulia. Kwa sababu hiyo basi, kila aliyeokoka sharti akitaka kwenda mbinguni, kama hajaahirisha kwenda mbinguni, maombi sio kitu cha kuhamasisha. Maombi ni maisha. Haleluya! Maombi ni maisha ya mtu, kwa sababu ili ufanikiwe lazima umfuate Bwana kama alivyofanya. Kwa sura hiyo basi inaonyesha ya kwamba hata kule kujidhibiti, kule kujishusha, kule kukubali, hiyo nayo ni namna ya unyenyekevu. Hakuna polisi, hakuna anayekulazimisha, hakuna anayekushurutisha, lakini kwa moyo wako unasikia tu kwamba afadhali nifunge na kuomba, afadhali nijitese, afadhali nijiungamanishe na Bwana. Huo ni unyenyekevu. Naomba niseme Bwana muumba mbingu na nchi na akubariki. Bwana muumba mbingu na nchi na akuinue. Bwana muumba mbingu na nchi akupe mahitaji yako yote. Huo ni unyenyekevu wa hali ya juu. Tumegundua ya kwamba katika unyenyekevu tunakuwa karibu na Yesu, tunakuwa karibu na Bwana. Bwana anakuwa rafiki yetu. Biblia inasema ya kwamba tukisha kuwa pamoja na yeye atatuthibitisha, maana yake atatuimarisha. Sio hivyo tu, kwanza anatutambua, tunaishi katika uwepo wake, tunaishi katika neema yake. Baada ya hapo anatuthibitisha, anatuimarisha. Hivyo hatuwezi kubabaishwa na chochote, maana tuko karibu na yeye aliye Bwana juu ya mabwana wote, mfalme juu ya wafalme wote. Kama unanielewa, hebu mtikise tikise jirani yako, mwambie hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri sana. Oh, haleluya. Kama ungenielewa mpendwa, ukafungua moyo wako, Bwana ana jambo la kusema na wewe, ana kitu cha kufanya katika maisha yako. Hutabakia kama ulivyokuja. Lazima Bwana akupeleke kiwango kingine. Haleluya! Uwepo wa Bwana uko hapa, neema ya Yesu iko hapa, katika jina la Yesu. Hebu fungua moyo wako ili neema ya Bwana ifike kwako. Haleluya! Sikiliza maneno haya mazuri. Hana alikuwa na mateso, mateso makubwa sana. Hana alichekwa. Hana, wote tunajua historia yake, alikuwa tasa. Watu walimcheka, hasa mke mwenza alimcheka sana, alimdharau sana, aliona hafai. Mke mwenza alimcheka sana. Hana aliugua, Hana alilia, Hana aliumia. Kila akitokea anaambiwa wewe unajaza choo, hufai. Hana alikuwa na mateso kwa muda wa miaka mingi ya kutosha. Hana, Biblia inasema alifika mahali akaomba, akalia sana. Hata alipokuwepo hekaluni alikuwa anaomba mpaka sauti ikapotea. Siku moja kuhani mmoja mzee amechoka, naye amepoteza mwelekeo, Hata hajui nani anaomba, nani amelewa. Anamkuta Hana anaomba, amejimimina kweli kweli, yuko kiroho zaidi. Naomba niseme, ukiwa kiroho zaidi, sio lazima wote wakujue. Wewe endelea, hata ukiambiwa umelewa, hata ukiambiwa unajipendekeza, haijalishi nani anasema, wewe songa mbele. Bwana Muumba mbingu na nchi, yeye anayejua, yeye anayesikia atakuinua. Haleluya! Hana akaambiwa umelewa, ni neno la dhihaka kubwa. Tena anaambiwa na kuhani. Kuhani huyu amechoka kweli kweli, ni mzee, ameanza kupoteza maono, hajui nani anaomba, nani amelewa. Hana bado anajibu kwa lugha ya unyenyekevu, anamwambia mzee, mheshimiwa, shalom, mimi ni mwanamke mwenye uchungu mwingi, sijalewa na sina nafasi ya kulewa, ninamimina roho yangu kwa Bwana ili Bwana angalie teso langu, ili Bwana angalie majuto niliyo nayo. Ndipo kuhani akajigeuza, anasema basi kama ni hivyo Bwana na akupe haja zako. Kumbe anajigeuza tu, alikuwa amepotea mzee wa watu. Naomba niseme na wewe, songa mbele, hata kama kuna vikwazo, hata kama kuna watu wanakucheka, hata kama kuna vitu vya aina gani, usikate tamaa, songa mbele. Bwana anayejua mahitaji yako atakujibu. Na mchana wa leo pokea majibu ya haja ya moyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Huyu Hana akiwa na machozi kwa muda wa kutosha, akalia mtu wa watu, akiwa katika machozi mazito. Biblia inasema Mungu akamjibu, akapata mtoto anaitwa Samueli. Hata hivyo akaweka nadhiri, alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba e Bwana, ukinipa mtoto wa kiume ndipo nitakapokutolea huyo mtoto, ataishi hekaluni, atakuwa mtumishi wako. Ndipo Bwana muumba mbingu na nchi, ambaye aliumba sikio, ambaye mpaka sasa pamoja na hayo, pamoja na mambo nayopitia, bado alishakusikia. Huko wakati tu analeta hayo majibu, inawezekana unaona hayajatokea, unafikiri hujasikilizwa. Naomba nikutie moyo mchana wa leo kwamba Bwana alishakusikia. Subiri wakati wa majibu, majibu yako yanakuja. Oh, haleluya! Chapie Yesu makofi, ongeza. Haleluya! Hana alipopata mtoto, ukisoma Biblia vizuri, anaambiwa twende hekaluni, anasema hapana, mpaka mtoto amalize mwaka mmoja, ndipo nitakapo mpeleka kwa Bwana. Biblia inasema alipomaliza sasa, ameondolewa kwenye kunyonya, ndipo akampeleka nyumbani mwa Bwana. Alipompeleka nyumbani mwa Bwana, Biblia inasema katika mistari tuliyoisoma katika sura ya pili, Hana akiwa hekaluni anamshukuru Mungu, anatamka maneno makubwa, anasema wewe Bwana, nimegundua wewe Bwana unawapa raha wale wenye njaa. Anasema nimegundua Bwana, wewe unashusha, lakini nimegundua wewe Unaweza ukamtajirisha. Ndiyo haya maneno tuliyoyasoma yalitamkwa na Hana akimshukuru Mungu, akishangaa jinsi ambavyo historia yake, anarudi nyuma, anagundua, anafuatilia mahali alikopita, anashangaa. Mungu ni wa ajabu, anawaangalia wanadamu wanyonge. Haleluya! Naomba nikutie moyo wewe mnyonge, wewe ambaye huna fedha, wewe ambaye huna chochote. Mungu ni wa ajabu sana. Inawezekana hujaelewa neema iliyoko juu yako, pamoja na kwamba huna chochote, lakini Bwana anakupitisha katika mambo magumu. Hata kama shetani alijipanga ili akupige, yeye anasimama upande wako, anakulinda, maana huna namna ya kujitetea. Hata ungepatwa na magonjwa mazito, huna chochote cha kukupeleka hospital, Bwana anakulinda mwaka mzima, anaondoa magonjwa, unatembea kifua mbele, kwa sababu Bwana ameachilia neema yake juu yako. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, naomba ieleweke ya kwamba Mungu muumba mbingu na nchi anakujua. Siku ulizoteseka anazijua, na hata kujinyima kwako Bwana anakujua. Unyenyekevu wako Bwana anaujua. Umejishusha kwa siku 40, umeacha kula na kunywa, naona Bwana alishakusikia na Bwana yuko tayari akuinue. Naona kuinuliwa kwa mtu. Haleluya! Naona kupandishwa kwa mtu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Naona kuinuliwa kwa mtu, naona kupandishwa kwa mtu. Vicheko ulivyochekwa vimeishia hapo. Haleluya! Vicheko ulivyochekwa, hesabu vyote vimekwisha. Bwana yuko upande wako, Bwana yuko tayari akuinue wewe ambaye umeteseka, umelia, inatosha. Nasema kilio ulicholia inatosha. Pokea neema mpya, pokea kibali kipya. Haleluya, haleluya, nasema haleluya, haleluya. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yuko tayari akupeleke kiwango kingine. Roho wa Bwana yuko tayari afanye maajabu katika maisha yako mchana wa leo. Wewe kazi yako ni kunyenyekea, fungua moyo wako. Haleluya, haleluya. Pole sana mama, machozi uliyolia inatosha. Wamekwambia huwezi kuzaa, lakini yuko Hana anakutia moyo mchana wa leo, anasema nimegundua hata waliokuwa matasa wanaweza kuzaa katika jina